Wiki mbili zilizopita tuliweza kushuhudia mapinduzi makubwa ya kijeshi katika nchi ya Niger na wanajeshi kushika nchi hiyo na kuongozwa kijeshi mpaka sasa hivi. Sasa viongozi wa Jumuiya ya Uchumi wa Afrika Magharibi ECOWAS wameidhinisha na kutumwa kile kinachosemekana ni kikosi cha jeshi la dharura kurejesha utaratibu au kawaida wa kikatiba nchini Niger kwa uvamizi ambao utafanyika haraka iwezekanavyo kumrejesha madarakani Rais Bazoum ambaye alipinduliwa kijeshi. Na DW Kiswahili imeripoti taarifa hiyo. Sasa akiongea baada ya kurejea kutoka mkutano wa kilele wa mataifa wanachama wa ECOWAS uliofanyika Abuja nchini Nigeria jana Agosti 10, 2023, Ouattara amesema wakuu wa majeshi wa nchi hizo watafanya mikutano mingine kujadiliana hatua zinazoendelea kwenye kampeni hiyo ya kijeshi dhidi ya watawala wa kijeshi wa Niger. Bila kuzitaja hatua hizo kwa undani, rais huyo wa Ivory Coast Ouattara amesema wao kama viongozi wakuu wa nchi walishatoa idhini ya kuanzisha operation na kwamba nchi yake itachangia wanajeshi zaidi ya 1000 ambao watashirikiana na wenzao wa Nigeria, Benin na mataifa mengine wanachama wa ECOWAS kuhakikisha wanamrudisha madarakani rais aliyepinduliwa Bazoum. Ouattara amesema viongozi wa jumuiya hiyo wamedhamiria kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum aliyepinduliwa na wanajeshi wiki mbili zilizopita, na tayari rais wa kamisheni ya ECOWAS Omar Touray ametangaza kutumwa kwa wanajeshi wa jumuiya hiyo nchini Niger. So tutegemee kuona vita nyingine Afrika kati ya Niger pamoja na jumuiya hii ya ECOWAS, kwa maana wanachama wa Afrika Magharibi, ikishinikiza kurudishwa kwa aliyekuwa rais wa Niger Mohamed Bazoum madarakani kutokana na kupinduliwa kwake wiki mbili zilizopita. Na taarifa hiyo nadhani utakuwa umeshaisikia katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na mapinduzi hayo ambayo yalifanyika huko nchini Niger. Sasa sisi yetu ni macho, tusubiri kuona nini ambacho kina happen na nini ambacho kitafikiwa baada ya ECOWAS kuidhinisha Niger ivamiwe kijeshi. Mimi ni Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV. Endelea kuwa hapa kwa update zaidi. I'm out.